Jina la Kristo Mwokozi na mkombozi wa ulimwengu lipewe sifa daima. Ni mimi hapa mjakazi wa Bwana mwinjilisti Mireille Mitamba Akiombo Nyamangioku, na nimekuja mbele zenu tena kuwaletea yale ambayo yanafurika moyoni mwangu. Na sikia kupatia ushuhuda kidogo, na Bwana akisaidia tutaendelesha zaidi, tutanenepesha zaidi. Ya niko natafuta kusema kuhusu kunenepa, kuhusu bunene ya mwili, bunene ya mwili na madhara yake, bunene ya mwili na madhara yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siko dietitian, sijishughulishi na namna ya chakula, namna ya kupanga chakula, ya kupima chakula, ya kukula, namna ya regime alimentaire, kupanga mambo kama vile. Mimi siko mwa hiyo domain, wala sikusomea hiyo domain ya alimentation vile vyote. Lakini Roho Mtakatifu ni mwalimu mkubwa. Jameni, Roho Mtakatifu ni mwalimu mkubwa. Roho Mtakatifu anapana hekima na maarifa. Anapatia watu hata hekima kushinda wakuu wa dunia hii. Hata wadogo sana wenye hawakwenda hata kumasomo, wenye hawana hata cheo, wenye hawana hata elimu, Roho Mtakatifu anaelimisha zaidi. Mwalimu mkubwa kabisa, mshauri wa ajabu. Mbele ya kuendelea mengine yote, nitafuta kusema ushuhuda kidogo. Mimi siku niko binti mdogo, niko nda nakomaa, nilikuwa mwembamba sana, mgonde kabisa. Sio ugonde ya afya mbaya, lakini mwili ulikuwa tu wa kidogo. Na gisi nilienda mimi nakomaa. Sasa mimi yalikuwa yananisumbua sana. Yalikuwa yananisumbua sana tena sana kujiona niko tu mwembamba. Nikiangalia mwenzetu bafibe tulikuwa tunaimba nabo mkwaya, ebe tulikuwa na komala nabo, mimi nilikuwa mwembamba. Na sikukuwa napenda, sikuwa hata nafurahi. Na pia bufupi. Lakini sasa juu ya bufupi sana. Sitasema zaidi juu ya bufupi. Nilikuwa mwembamba mfupi. Sasa ilikuwa inanisumbua sana.
Ndio maana hata mara kwa mara nilikuwa nikivaa tu viatu virefu vya talon, sababu ufupi ulikuwa unaniuzi sana sana kabisa. Lakini Bwana Yesu asifiwe sana, sababu ameniweka huru, amenifungua. Hapa naweza nikavaa kiatu ya chini. Namshukuru Mungu sana, hakika naweza yote. Lakini sitasema sana kuhusu ufupi.
Kuna wakati mmoja nikaingia mu mafungo na maombi. Mimi naambia Mungu, Baba, na mimi napenda ninenepe. Na mimi ninenepe, napenda na mimi nikuwe na mnofu kabisa ninenepe. Basi nikafika kipindi kimoja nikaanza kunywa mayai hii ya jaune d'œuf ile ya jaune ya liai ile, na nikapata gisi ya kupata maziwa, nikakuwa na kunywa juu na mimi nione kama ndanenepa kidogo, sababu yani tumbu yangu ilikuwa ndani, hakukuwa kunaonekana kitu, ilikuwa kabisa hakukuwa kitu. Na mara unagusa hapa hivi unaona kamfupa hapa unakagusa umu hivi, mara ungesabiaka hii makoti ya sikufika, nilikuwa makilo 40 na bitu hivi, hakuna siwaze kama kwa siku nilifika kama 50 wakati niko binti. Akakuwa ananisumbua sana, pamoja na maombi na mafungo. Na dada moja akaniambia, Damitamba, unasumbuka sana, lakini weye utanenepaka. Mtu akiangalia miguu yako anaona tu ni miguu ya kunenepa, utanenepa. Nikasema kweli, ndakia mshukuru Mungu sana. Basi tukaendelea hivyo, nikakomaa, nikaunga ndoa yangu. Baada tu ya mwezi mwana olewa, Bandugu, kama nilikiapata kilo ngapi, nikaenda na nenepa na nenepa na nenepa. Na gisi nilianza kuzaa. Na nenepa, nasikia na furahi. Nasikia na furahi sana. Nikaanza kuwa nakula ma mayonnaise, nakula mabitu, nakuwa nakula ma fast food manini. Naona mwili na nenepa, najiangalia mkio, naona na vimba kweli. Na mimi peke najiangalia naona napendeza. Mimi nilikuwa naona napendeza na niko bien. Na nawaza mambo mengi ilikuwa inatokana na mentalite na mawazo wala mafikiri, sababu nilikuwa naona ya kuwa kumungini kwenye tulikuwaka watu ambao walikuwa wanaonekana ya kuwa ni wanene au ndio walikuwa wanaonekana ya kuwa wako sawa, wako vizuri. Yaani ukiona mwanamke ambaye ananenepa mbunyumba, watu wanafikiria ya kuwa iko na raha. Yaani mume wake anamupa raha, iko bien, iko boss, iko tajiri, ya make anakula mzuri, iko mama kilo, mama Dodi. Na mimi nilikuwa napenda kabisa. Nakumbuka hata wakati mmoja nilikuwa na watumishi wawili. Mume akishaenda kukazi, anaenda, mimi narudia mkitanda, nalala mpaka sana karibia, sijui kama sasa karibia kuya vya vile tu, maana ilikuwa tu sikuwa nafanya si nikafanya zingine kazi, ilikuwa kujishughulikia tu na mwili wangu, tu, na nikisho na mimi nanenepa vile na vimba niko bien. Basi lakini nikakifika kipindi kimoja ambacho nikaanza ona naanza kuwa mzito. Naanza kuwa mzito, nikipanda escalier wala nipande mlima, oh, roho inaanza piga pa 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 pa. Nikaanza sikia tu niko mzito, siku tena souple. Nikaambia Mungu, Baba, nilikuombaka ninenepe. Nilikuombaka ninenepe. Na ukanisikia. Na hapa nimeona ya kuwa umenibariki na kikombe kimefurika papa. Umenibariki na bina déborde, makupu déborde. Ina déborde. Eske tena ndakwambia tena nisaidie kugonda? Hapana. Nikamwambia tusicheze na Mungu. Ndamwambia Baba nisaidie kupunguka. Na mimi nilikuwa namuomba hivyo. Hapa inanibidi sasa nitumikishe akili. Ingawaje nilikuwa napenda kunenepa sana. Lakini wakati ninapokia gundua madhara, nikaambia Baba samahani, unisamee. Mungu atusaidie sana. Ile ni ushuhuda mfupi ndaweza kusema kuhusu maisha yangu. Kama vile naambiaka watu, maisha yangu kila siku ni ushuhuda. Maisha yangu ni ushuhuda, mimi na Kristo ni ushuhuda. Basi wakati Bwana ananiita katika huu mwito, katika hii mission yenye ananipatia, huduma alinipatia hii nyingine daraja alinipandisha, Bwana alianza kuniita. Nimekwisha kutoa ushuhuda na nitaendelesha kuhusu mafungo. Wakati nilikuwa hapo, wakati nilizaa mtoto akaishi siku moja akakufa, na huko kukaburi nikapata mafunuo, na baada ya hapo nikasikia namuogopa Mungu sana, nikaanza kutafuta uso wa Mungu kwa bidii katika maombi na katika mafungo. Yaani nilianzaka kufunga wapendwa, na ningali mbuzazi. Ile mwili nilikuwa naona mama Dodixi nilikuwa ikaanza enda inafifia. Fifia, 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 fifia.
Kristo. Yaani nikakia fika mukipindi tena, wapendwa, ya kurudilia ile zile zile kilo ambazo nilikuwa nazo ningali fiwa miaka 10 kama na 5. Niligeukaka kitu wa miaka 15. Mimi nilikwisha fika karibuni makilo 90 na bufupi. Nikakia rudia mokilo 40 kama na ngapi. Na wakati Bwana aliponiita kwenda kutoa ushuhuda, kuhubiri kule kwenye nilizaliwaka, kila mtu alinitambua. Balijua, da Mitamba ule. Yani nikageuka ule lefie. Karibuni sitasema vyote, me utaona sura yangu hata batate balijuaka Mitamba ule. Mitamba, Mitamba jambo. Yani nikaogopa Mungu. Namuogopa Mungu sana. Nikaogopa Mungu. Nikapunguka. Mimi ambaye nilikuwa napenda ninenepe, nikapita mu transition, nikapunguka. Na wakati nilipunguka, mafuta yote kama ni mashushi yote ya ikatoka. Ikakosa Mungu iko ananisukula. Ayano bandugu, mambo ya roho iko mu vya mingi, muko vya mingi. Jameni. Kitu ni sababu kuambia. Mimi wakati nilikuwa najua ndasafiri, ndaenda Afrika, maki nilikuwa nafanya mwezi mmoja karibuni, niko najua chakula nikikula hii na hii itaninenepesha, itanifanya mwili ikuwe mzuri, ndaenda kabisa. Unafika banakuambia uko Mwarabu, unaanza onekana sasa vile Mwarabu. Nilikuwa nikijiandaa kweli, lakini Mungu akanishusha, nikashuka kama vile ku depart, ku zero. Basi katika hiyo miaka nilifanya miaka ya kutosha katika hali za maombi na mafungo. Ikakia fika kipindi ambacho nikakuwa nafunga, lakini sio kama vile mbele. Vipindi vya mafungo vikapunguka. Jameni, nikaanza kula tu kama kawaida na kupata hii, na kula na kula na kula. Mwili tena ilikia vimba. Imefanya sasa karibuni mwaka mzima mwili tena kanenepa. Mwili kanenepa. Nilienda na munganga wa kazi miezi ilipita, akaniambia mwaka moja umeongezeka kilo 10. Haufanyi tena sporo wala ni nini? Kaambia sijui. Mimi nilielewa sikule kama ipasavyo na mafungo yangu imepunguka. Yaani mwa siku zilipita nilikuwa najisikia mwili sijisikie sawa. Najisikia mwili sijisikie sawa, niko najisikia niko mzito, niko nasikia nachoka kila saa, niko nasikia usingizi, na mie niko napenda nilamuke kuomba usiku nashindwa. Maki mimi nakuwa nasema nitaomba baada ya saa ya minute 30 ndapigiwa tena na usingizi. Nakuwa najisikia niko tu mzito, niko tu mukazi. Mukazi. Yaani kuvalisha mgonjwa na sikifo nipige magoti. Mtu mwaka niambia eti unanipigia magoti? Mi siko Kristo. Nikamwambia hapana, acha mzaa. Nachoka tu. Niko maki kuchoka choka. Kujipima kukilo nikasema what? Haiwezekani. Ukiniona hivi utaona niko kawaida, lakini niko na kilo bandugu yangu. Hapa karibuni kilo 90 hapa kwa mnaniona. Nimeona madhara na nimeamua kuanza regime. Nimeamua kufanya angalisho, kutumikisha akili. Lazima nipunguke. Hii ushuhuda itakusaidia sana mamangu na ndugu yangu, sababu kuna madhara kiroho na kimwili. Madhara ya kimwili inaenda piga madhara ya mwili, bunene ya mwili ina impact, inaenda kugusa bunene ya roho. Bunene ya maisha ya mwili na maisha ya kiroho binaanza kucheza. Ukiwa munene kimwili, Kiroho maisha yako iko hatarini. Nichukulie kukwambia vile. Hiyo ndio nimefunuliwa. Ukiwa mnene zaidi kimwili, maisha yako ya kiroho kuko na vita, kuko shida, kuko ma exception ndio, lakini vrai soldat, vrai combattant wala combattante lazima akwe mutu mwenye iko sportive wala sportif, akwe mtu mwenye iko souple. Inasaidia maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Najua shetani hata furahi, lakini ameshindwa kwa jina la Yesu. Najua adui amesirika, lakini nitaambia watu kweli. Nilisemaka tena juu ya usafi wa choo na mengine ni mengi, muda njo sina. Bandugu, mniombe Mungu anipe muda. Yaani mafunuo iko mengi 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 mengi. Mungu awabariki. Naamini siku ya kesho Mungu akitusaidia tutaendelesha. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.